Andika kidogo. Ujumbe huu unaitwa kilio huja usiku, au kilio utawala usiku na furaha huja asubuhi. Kitabu kile cha Zaburi ya 30. Tuanze mstari wa kwanza tusome taratibu mpaka wa 5. E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala ukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Ay, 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 ay. E Bwana Mungu wangu, nakulilia, nalikulilia ukaniponya. Umeniinua nafsi yangu, e Bwana, kutoka kuzimu. Imagine huyu mwandishi anasema kuna kipindi mtu nafsi yake anatembea iko kuzimu. I don't know, mnaelewa Biblia? Yaani unamuona mtu anatembea hivi, ndio maana unasikia fulani kama akachanganyikiwa. Na Biblia inasema kuna uwezekano mwanadamu akawa anatembea hivi, akawa mnamuona amevaa, mmekaa naye, nafsi yake iko wapi? Kuzimu. Imagine mtu anapitia maisha hayo. Umeniinua nafsi yangu, e Bwana, kutoka kuzimu. Umeniuisha na kunitoa miongoni mwa washukao shimoni. Imagine tuko hapa afu mtu yuko shimoni. Kuna andiko moja katika Isaya linasema hivi, watu hawa ni watu walioibiwa, wametekwa na wamenaswa, wamefichwa wapi? Katika mashimo. Mwanadamu sio huyu anayetembea. Nijaribu upande huu. Mwanadamu sio huyu anayefanyaje? Mwanadamu ni yule aliye ndani. Imagine mtu anatembea amevaa suti yuko fresh, lakini Biblia mapepo yanamcheka, yuko kuzimu. Mapepo yanamcheka, yuko shimoni. So Biblia inasema huyu mwandishi wa Zaburi kuna kipindi alipitia maisha ambayo alikuwa akifumba macho akifumbua yuko shimoni. Apostle, inawezekanaje? Kwani unaotaga uko wapi mara nyingi? Okay, hapo pameandikwa shimo, lakini kuna wengine wako kwenye misitu. Kuna wengine kila kilala yuko makaburini. Yaani tuko naye hapa mwili tu, ila nafsi yake iko makaburini. Huwa mimi naongea kwa hasira kidogo, nasema hivi, ukiwa unaishi maisha hivi huwa mnalala ili iweje? Yaani unalala usingizi unakuja, una akili nzuri. Mimi nalalaje wakati kila nikilala naota niko makaburini? Yaani nalala iweje? Kwa sababu unapolala ndo mlango wa kwenda sasa kule. Kwa nini usiombe pawa kisha kitu imeisha? Mwingine kila kilala anaona yuko kwenye maji. Bora angekuwa anaogelea mwenyewe, anaogeshwa. So huyu hapa bora alijigundua. Hakuambiwa na mtu, alisema nimeshtuka, nafsi yangu iko wapi? Na niko mashimoni. Alijiona. Akasema Mungu nakushukuru sababu umekuja kunitoa. Ndo kazi ya usiku wa leo hiyo. Tuendelee. Aha. Mwimbieni Bwana zaburi, enyi watauwa wake, na kufanya shukrani kwa kumbukumbu la utakatifu wake. Sababu ya yote ni nini? Mstari wa 5. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa wapi? Now, swali, walimchukua shimoni muda gani? Wamepitwa. Walimchukua shimoni muda gani? Walimpeleka kuzimu muda gani? Ndio anakuja kutufanulia kwamba haya yaliyonipata yalikuja nini? Usiku. Nililizwa wakati gani? Nilionewa wakati gani? Wewe unakabwaga muda gani? So bora huyo alijijua kwamba kuna ujinga fulani unatokeaga usiku. Na urudisha andiko. Huenda kilio huja kukaa usiku. Tena sio kinakuja, kinakaa. Lakini asubuhi huwa furaha. Usiku wa leo ni kusema bye bye vilio. Sijaona mkono wa mtu. Bye bye vilio.
Oh yes.
Sema asubuhi naitaka furaha yangu. Jamani, furaha yako iliondoka na tabiri irejee.
I receive.
Kama furaha yako iliondoka sababu hela ziliondoka, Mungu anakupaje furaha? Kwa kuleta hela. Kama furaha yako iliondoka kwa sababu mahusiano yalikufa, Mungu anakupaje furaha?
Yes.
Kama furaha yako iliondoka kwa sababu ya magonjwa, Mungu anakupaje furaha? Ha? Kama furaha yako iliondoka kwa sababu ya kukosa ajira, Mungu anakupaje furaha? Kama furaha yako iliondoka kwa sababu ya kupata hasara, Mungu anakupaje faida? Mungu anakupaje furaha? Keti. So Biblia inasema kilio kitakuja kutawala usiku. Na kilio kikitawala akajiona yuko wapi? Shimoni. Kilio kilipotawala akajiona yuko wapi? Kuzimu. Asubuhi sasa anasema umeinua nafsi yangu, umenitoa shimoni.
Natangaza siku ya tarehe 2
Oh yes.
ambayo ni Jumamosi asubuhi.
Oh yes.
Watu wengi mtatembea na testimonies.
I receive it.
Huu sio ujumbe wa kutia moyo.
Oh yes.
Huu ni ujumbe wa ukweli. Huu ni ujumbe wa ukweli.
I receive.
Huu ni ujumbe wa ukweli.
I receive. I receive.
Huu ni ujumbe wa ukweli.
I receive.
Huu ni ujumbe wa ukweli.
I receive.
Utatembea kwa furaha.
I receive.
Utatembea na testimony. Are you ready?
Oh yes.
Ket. Kilio ukaa. Tena Biblia haisemi kilio kinakuja tu, ukaa. So usiku wa leo ni usiku ambao tumemwambia shetani, usiku huu ni wa mwisho. Hebu andika herufi kubwa pale, usiku huu ni wa mwisho. Andika kabisa, usiku huu ni wa mwisho kwa vilio. You will see, kama naongea tu utasikia shuhuda za watu kanisani. Labda atakayebaki ashuhudie ni wewe. Kama kawaida yako, sijui unapitwaje na kila kitu. Ila utasikia Bwana Yesu asifiwe, tuliitwa katika mkesha wa dharura. Na mimi nikaenda. Mtumishi wa Mungu akasema mwisho wa kilio. Si nikapigiwa simu. Nini maana asubuhi? Andika pale. Nini maana asubuhi? Neno asubuhi maana yake ni new chapter. Neno asubuhi ni nini? Ukurasa mpya. Kwa lugha ya Kihaya ni new chapter. Ukurasa mpya. So asubuhi haimaanishi kwamba ile asubuhi no, ile ni sign tu. Ile inamaanisha ni ukurasa mpya. So tunaanza ukurasa mpya kuanzia tarehe 2 ya mwezi wa 3. So kuanzia kesho asubuhi, leo in fact, kuendelea mbele, tarajia kupata habari ya furaha.
I receive.
Wangapi wako tayari kwa ajili ya furaha? Wangapi upande huu? Hapa, hapa. Mwambie mwenzako sio kila mtu amepata taarifa huu mkesha. Kwa sababu haujatangazwa kanisani. Umetangazwa kwenye mtandao. Na wengine hawako mtandaoni. Wewe umepata neema. Jiandae kucheka. Zaburi 90:14. Utushibishe asubuhi. Kwa nini? Nasi tutafanyaje? Tutashangilia na kufurahi siku ngapi? Ndio maana nimekuambia ni new nini? Chapter. Sio kwamba ni asubuhi ya kesho. Ni kuanzia hiyo asubuhi Mungu akiamua ni siku. Anasema hivi, utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Hebu shangilia nione basi. Kuna kipindi Mungu anaachaga maisha yako yawe kama usiku, tena kwa muda mrefu, alafu anaamuaga kukuleta asubuhi moja. Kuanzia ile asubuhi anasema, kuanzia asubuhi ya leo siku zote za maisha you will see. Mimi najua kuna watu Mungu amekusudia hapa. Unajua kuna siku na kuna siku. Kuna nini? Kuna masiku. Tuongee kwa Kisukuma itakaa vizuri. Kuna masiku na kuna siku. So siku huwa zinapita, siku huwa zinapita. Lakini katika maisha yako Mungu anaandaa siku. Kama hujawahi kupata hii furaha ya habari njema ukaruka, bado hujaipata siku yako. Na usiku wa leo tunafanya mazoezi. Ikifika asubuhi, ikifika asubuhi, wengi mtaanza kuona ile siku sasa.
Oh yes. Oh yes. I receive.
Na urudie andiko letu uone. Rudia andiko letu hilo hilo uone. Tusome wote kwa nguvu. 1 2 3. Siku ngapi? Lakini inaanza lini? Jioni. Inaanza lini? Mchana. Ngoja nikupe a prophetic sign. Andika. Katika maisha yako nataka uchunguze hiki kitu. Naomba kila ukiamka unachunguza asubuhi zako. Kila ukiamka unachunguza asubuhi zako. Siku utakayoamka asubuhi, shida nyie, you are not prophetic. Mnaishi kwenye kanisa la kinabii but hamko kinabii. Anza kuchunguza asubuhi zako zote. Na wengi asubuhi hizi itakuwa ni asubuhi ya leo asubuhi. Siku ukiamka Unafurahi na hujui unafurahishwa na nini? They don't get it. Anza kuchunguza, usiishi kama mpagani. Wala wajua wao wanaamka tu wanakuisha hawajui. Ndio maana Yesu akasema ninyi watu mmeshindwa kujua alama za nyakati hizi. Lazima mmeshindwa kujua alama za zama hizi. Lazima mjue alama. Na wapa alama moja wapo. Ukiamka asubuhi, angalia umeamkaje. Ukiona umeamka na tabasamu, hata hujui imetoka wapi, kicheko hujui kimetoka wapi, unajisikia kama kuruka hujui sababu, hiyo siku iandike. Huwa Mungu amekuwekea alama kwamba from now be careful, be ready, anything will happen anytime. Sasa anasema zipo asubuhi nyingi, lakini kuna siku anasema kuna asubuhi moja. Rudisha andiko. Hajasema asubuhi nyingi, kuna asubuhi moja ameiandaa. Anasema utaruka, utafurahi, utashangilia, na hiyo asubuhi italeta manufaa ya maisha yako yote. Hauhitaji baraka za asubuhi tano. Unahitaji asubuhi moja. Na wengine itakuwa ni asubuhi ya leo. So nataka Mungu ujue ametupa ishara inaitwa asubuhi. Angalia andiko jingine, Zaburi ya 59:16. Nami nitaziimba nguvu zako wakati gani? Kwani sijiulize kuna nini hapa? Nami nitaziimba nguvu zako asubuhi. Siku ukiamka unaimba. Do you get it? Na hapa prophetic sign, hata angekuja mtu saa 8, saa 6 na habari njema, usisikilize. I mean ana habari mbaya, usisikilize. Ikikutokea siku, huwa sio siku zote, ipo siku. Ukiamka unaimba. Sio kwamba umeamka unaamua kuimba. Maana kuna watu wataamka asubuhi waanze kuimba. Yaani umeamka kuna kawimbo. Kwa sisi tulioimba mwaka 1620. Ukasikia ameniona, ameniona. Ukiona siku hiyo, namfundisha mtu hapa. Unaenda kuoga, unaoga saa nzima. Kwa sababu unaimba. Hadi maji yanavyotiririka kama nenyewe naimba, ameniona. Siku ile ambao unatenga breakfast pale, unaiacha unaanza kucheza, hata hujui kwa nini unacheza. Na iona hiyo siku inakuja kwako, inakuja kwako. Inakuja kwako, inakuja kwako.
I receive.
I'm telling you. Keti, huwa Mungu na huwa haianzi mchana. Shida huwa mchunguze maisha yenu, unaamka, unaondoka, haujui kuchunguza. Mara nyingi vitu vinaanzaga asubuhi unavyoamka. Yaani unaamka tu. Yaani tunavyoamka, unaamka tayari ushacheka. Kinachokuchekesha ukijui, hujapewa taarifa yoyote, kwa sababu kuna vitu ndani vimeshachungulia yanayokuja. Ninachotaka kufundisha hapa, habari yoyote utakayopewa mbaya baada ya kuwa na ishara, usisikilize.
Oh yes.